TV Online, Ugaigai Kitaa TV Online.
Bwana, huu ni Ugaigai Kitaa TV Online. Usisahau kucomment, kulike na kusubscribe. Leo hii tupo na msanii nguli, msanii wa Bongo Flava, msanii wa Singeli. Tupo naye lakini kuna shutuma ambazo sisi wenyewe Ugaigai Kitaa tumeshtuka. Kuona kwa ajili gani shutuma hizo zinamfuata Haji Q na kila kitu, tukaona bora tumtafute Haji Q kwenye kikundi chetu kile kile kipindi chetu tumemtafuta mpaka tumempata. Leo hii tumempata Haji Q ili mradi tupate mawili matatu. Bwana, mambo vipi?
Bwana poa,
Kama kawaida.
kama kawaida.
Bwana, kwa majina kamili hivi unaitwa nani?
Bwana, mimi kwa majina kamili naitwa Haji Mohamed Sahib.
Haji Muhammad Sahidi. Na hilo Haji Q, hii neno Q imepatikanaje? Imepatikana vipi kabisa?
Q kwanza lazima mjue, Q ni kirefu chake ni quality. Ile Q ni kirefu chake ni quality. Kwa hiyo katika sanaa na harakati, yani kabla ya Haji Q nilikuwa naitwa Haji Quality. Kulingana na kazi zangu jinsi ninazozifanya. Kazi zetu za upwenta nini nini, unajua si wazee wa mitumba mitumba nini. Sasa tukishawapelekea watu bidhaa, wewe mwanangu mzigo wenyewe, mzigo quality huu. Mzigo wenyewe. Kwa hiyo watu walikuwa washanizoea Mr Quality, Mr Quality. Sasa nilivyojiingiza katika sanaa ndo nikawa sasa ili asili isipotee, yani watu wasi nikawa natumia ile Q ile nikawa natumia Q tupu. Quality nikaitoa nikatumia Q, nimeikatisha yani. Kwa hiyo ndo Haji Q ndo kapatikana hapo. Ila wengine wanaonijua wanaita Haji Quality kama kawaida. Ila wale wasionijua ndo hivyo wanaishia kusema tu Haji Q, Haji Q nini.
Na nasikia kabisa kwamba siku hizi unapiga movie, unafanya singeli, unafanya bongo flava, unafanya R&B. Yani unakuwa unapotofautisha nini kati ya huku music pamoja na huku maigizo, kwa sababu una direct vitu lakini pia kameramani wewe, yani unakuwa unapata muda gani wa kufanya vitu hivyo vyote?
Unajua sisi ni watu ambao tuliozaliwa na vipaji. Na kipaji cha kweli hakijifichi. Na mimi kabla ya bado sijaanza kuingia masuala ya kuigiza, sijui masuala ya nini, nilikuwa najishughulisha na sanaa ya muziki. Alafu sisi muziki ni muda mrefu tutoka enzi ya vigodoro. Tunafanya hizi harakati. Kwa hiyo mimi muziki wangu ni singeli. Ya, nafanya sana singeli. Ila kwingine huku kama kawaida unajua msanii ashinde vitu. Kwa hiyo ikitokea tu shavu, bwana njoo bwana kuna rumba ile hapa njoo kae bwana nakaa. Bwana njoo bwana kuna flavor hii hapa bwana nini na nini, ni hivyo yani.
Na nasikia kabisa kwamba wewe maana tulichungulia chungulia kidogo mjini YouTube tukaona comment pale ziko nyingi sana, unaambiwa kwamba umeiba nyimbo ya mtu ambao nyimbo yenyewe unanitosha, na anasema kwamba umeshirikishwa, alafu isitoshe kwamba unataka kuifanyia remix. Kwa hiyo nyimbo hilo unaitambulisha kama ya Wakali Afrika, lakini yule mtu ambaye ulofanya naye mziki anasema ile nyimbo sio ya Wakali Afrika, ile nyimbo ni ya kwake mwenyewe, nyimbo ya Wakali Afrika ilikuwa ni Taabani. Hivi unathibitisha nini Watanzania ili mradi wapate kujua zaidi?
Kwanza mimi ninachotaka kusema, umeona bwana kwa sababu hizi ni sanaa. Na sanaa zina protocol zake yani. Kwa hiyo itifaki inabidi izingatiwe. Umeona bwana Kwa sababu from nowhere mtu anakuja ananiomba anataka collab na mimi nafanya naye collab. Tunapofanya collab haijamaanisha kwamba kanilipa. Tunafanya collab na at least kwamba yule ni mdogo wangu, kama uliona comment kachafua nini, yule ni mdogo wangu alinifuata kuniomba. Na jinsi ya kuniomba kwangu mimi au kwake yeye, ilibidi tukaingia mkataba kwamba hii nyimbo tutayofanya ikitulipa pasu yeye pasu mimi. Sasa naona yale mapato mdogo kama yuko busy yani na ile nyimbo kwamba anaipromote yeye afu mapato mimi siyaoni, siku zinakwenda. Kwa nini nilichokifanya mimi? Kwa vile ile nyimbo mimi data ninayo, nikasema nitaifanyia remix. Ila kabla sijaifanyia remix, nikaichukua ile ile nyimbo ile, nikaipandisha katika akaunti yangu ya Wakali Afrika. Umeona bwana, nikaipandisha katika akaunti yangu ya Wakali Afrika. Kwa hiyo yeye kama kaenda kule kunichafua, sijui nyimbo yako, sijui nyimbo umeiba, hizo ni chuki binafsi zake yeye. Lakini mimi najua tu mradi tu nyimbo ina trendi mtandaoni na inakwenda kuniingizia kile ninachokitaka, mimi sijali tu hizo komenti zao yani. Kwanza ndo kwanza nipa umaarufu yani. Kwa sababu kila siku sina kwa niongelea. Bwana kaiba kaiba kaiba, ndo na mimi nazidi kutrend yani. Hivyo.
Sawa sawa. Na anapozungumza kwamba ile nyimbo yeye tayari kashaipeleka BASATA, Na haki miliki zote anazo na amekupa ndani ya siku 3 kabla hujaishusha, basi yeye anaweza akakuchukulia hatua na ukalipa faini ya milioni 30. Wewe jambo hilo unalichukuliaje?
Mimi siwezi kuishusha ile nyimbo. Ya, hiyo siwezi kuishusha ile nyimbo. Na mimi kwanza kuna wakili wangu nishamwandaa kama atataka tufikishane huko. Kwa hiyo mimi nyimbo siwezi kuishusha kwa sababu nyimbo mimi haijaniingiza chochote zaidi, pia nimetoa pesa zangu kwa producer kutengeneza ile nyimbo. Kwa hiyo mimi ile nyimbo siwezi kuishusha. Na kama kaenda BASATA basi tutafikishana mpaka COSOTA, sio BASATA, hadi COSOTA tutafikishana. Ila ile nyimbo, ndugu mtangazaji, mimi siwezi kuishusha. Tena nadhani kama ananiona hapa namwambia mimi nyimbo siwezi kuishusha, na nyimbo nitazidi kuifanyia promo na pia remix inakuja ile nyimbo. Akae kwa kutulia.
Na anavyozungumza kwamba nyimbo nyingi anakuwa anakutungia wewe na wewe ndo unapata kuimba, lakini ile ameona bora kushirikishe, lakini ukajifanya kwamba ile nyimbo ni ya kwako. Hivi kweli anakutungia nyimbo wewe?
Kwanza mimi najivunia katika sanaa kwa sababu mimi ni mtunzi. Sio yeye tu. Mimi nawatungia watu ngoma kibao na wanafanya. Ila yule mdogo wangu alikuja jinsi kwa kuniomba. Kwa sababu mimi sio muziki wangu ule ninaofanya. Mimi muziki wangu ni singeli. Ila yule aliniomba, bwana brother, tufanye hivi tufanye hivi, kwa sababu yeye singeli hawezi kuimba. Kwa hiyo alivyoniomba nikamwambia basi poa, nitafanya hichi kitu. Na nikaandika mashairi yangu. Yeye alikuja na mashairi yake. Umeona bwana Na mimi nikamwambia mimi siwezi kupita mashairi yako, mimi nitaandika mashairi yangu kuanzia ngoma ya kwanza na ngoma ya pili. Zote mimi ni mashairi yangu mwenyewe. Alafu isitoshe hata studio nilikuwa nambeba. Studio nilikuwa nambeba, natoa usafiri wangu mimi, naweka mafuta usafiri wangu hapa mpaka studio. Na studio yeye anatoa 5,000. Brother mimi nina 5,000. Sasa ukiangalia na maproducer wenyewe mimi nafahamiana nao, kwa hiyo utakuta muda mwingine mimi naunga pesa nyingi kuliko yeye. Hata atasemaje ile nyimbo mimi kanishirikisha. Ile nyimbo ni ya kwetu wote. Kwa maana hiyo fidia kwake, fidia kwangu. Aende BASATA, aende COSOTA, mimi nitasimama naye tu.
Sawa sawa. Na kitu kingine ambacho labda watazamaji wapate kupata faida zaidi, maana ulizungumza kwamba yeye alikuja na alikuomba, na katika kukuomba, je, mlikuwa mmekubaliana iwe jambo la kuu, yani kwamba muungane, au ulikubaliana tu kufanya single tu alafu kisha kila mmoja awe na 50 zake?
Katika kuniomba, sababu mimi masuala ya muziki najua. Katika kuniomba kwake nikamwambia hapana, mimi nitakubali kufanya hii kazi ambayo unaitaka, ila sasa tuingie mikataba, tuunde kundi ili hizi nyimbo tunazozifanya ziwe ndani ya kundi.
Na hiyo nyimbo ambayo ya Unanitosha ilikuwa ndani ya kundi au kabla ya kundi?
Nyimbo zote zipo ndani ya kundi, hamna nyimbo zote, nyimbo zote mbili kuanzia Unanitosha mpaka ile Taabani, zote ziko ndani ya kundi.
Nyimbo zote zipo. Na sasa hivi upo naye kwenye kundi au mmetraifiana?
Na sasa hivi simtaki kabisa, sababu mwenyewe anaweza kujiendesha. Na kama unavyoona mimi Wakali Afrika ni shoko, ni geni kubwa. Mimi mwenyewe pia namiliki wasanii. Umeona bwana. Sasa hivi kuna msanii wangu anaitwa Scarface Boy. Scarface Michano ambayo ndo nampromote sasa hivi, na hiyo Unanitosha remix anakwenda kukaa Scarface pale. Atachana pale, verse ya pili nitakaa mwenyewe kama ilivyo. Yule mtoto namtoa pale, nafuta kwa sababu data ninayo, nafuta mistari yake, nafuta chorus yake, naweka chorus yangu mwenyewe, namchukua Scarface naambia kaa hapa mdogo wangu, huu hapo. Alafu isitoshe kwanza sasa hivi tushatengeneza kwanza brand kubwa mimi na mdogo wangu Scarface, kwa hiyo muziki naona utaenda vizuri, totally ngoma itatrend zaidi inavyotrend ya kwake yeye yani.
Sawa sawa. Na unavyofanya hivyo hauoni kwamba ndo hali itazidi, yani ugomvi wenu utazidi kuwa mkubwa zaidi?
Ugomvi hauwezi kuzidi kuwa mkubwa, ugomvi hauwezi kuwa mkubwa zaidi, sababu hata kama ugomvi utakuwa mkubwa, mimi ile nyimbo pia nimeweka pesa zangu, nimetia pesa pale. Na ile nyimbo ipo katika masuala ya kushirikiana. Ina maana ikatoa na mimi nimetoa. Sasa kwa sababu gani yeye achukue na mimi nisichukue? Au ndugu mtangazaji umesahau ule bwana ametoa, umesahau ule usemi. Sasa yeye katoa na mimi nimetoa. Akichukua na mimi nachukua. Ina maana kuna asilimia zangu pale. Lazima nizichukue.
Sawa sawa. Basi haina shida, natumaini hapa watazamaji wameridhika vya kutosha, lakini kabla hatujamaliza kipindi chetu tulikuwa tunahitaji nyimbo hiyo tupe raza hata kidogo.
Ili mradi watazamaji wajue kabisa kwamba yule ndo yule yule Haji Q, Haji Quality ambaye aloimba katika nyimbo Unanitosha, katika nyimbo ya Taabani, katika nyimbo ya Shobo na nyimbo nyingine nyingi. Nilikuwa nataka nipate raza 1 2 3 ili mradi jambo likae sawa.
Kwanza kabla ya kukuparaza ndugu mtangazaji, nikwambie hichi kitu. Unajua hakuna mtu anayependa mafanikio ya mtu eh? Isipokuwa labda familia yako, mama mzazi, baba, sababu ndio wana uchungu na wewe. Ila wengine wanaokuwepo hao wanakuangalia ni wachache sana, yani labda mmeshibana. Ila mimi na sasa hivi nawindwa na maadui wengi sana. Nawindwa na watu wengi sana, usitoshe huyo mtoto huyo ananijia juu sasa hivi ananiwinda. Pia naye pia anakaika geni yake mradi ile kunipoteza. Alafu huu muziki, wewe ukinibania huku mimi naingia katika uigizaji. Wewe ukinibania huku mimi natengeneza mistari na wauzia wasanii. Au vipi? Wewe ukinibania huku mimi nakaa kwenye kameramani. Sasa utaibania wapi mpaka labda unipoteze kwanza unaanzaje? Wewe ukinibania huku mimi napiga clip. Kazi zangu zinakwenda na watu mtandaoni wanaziweza. Wanaziona na kazi inazidi kwenda hivyo yani. Kwa hiyo atabana, atachoka, labda akaloge na hata kiloga toto la Kingindo hapa ese. Najua ile uchawi kama kawaida yani, sio uchawi tunaweza.
Kwa hiyo kumbe na wewe hadi uchawi unaujua?
Yeah. Uchawi upo, uchawi toka enzi ya mitume. Hamna mtu yani anaosema uchawi hakuna huyo, sijui labda kazaliwa dunia ngapi, kwa sababu uchawi toka enzi na enzi, enzi ya mitume huko. Watu wanaloga, mtume mwenyewe alilogwa. Au umesahau bwana? Ndugu mtangazaji, hujasoma zile karne karne nini?
Mimi hapo sijasoma huko lakini
Basi haina shida, uchawi upo toka enzi na enzi yani, watu tunalogana ndio kama hivi yani, tunasnichiana nini makazini, maofisini, kawaida hiyo.
kwa hiyo inamaanisha hata mafanikio yako uchawi kidogo unahusika.
Kuloga kawaida lazima ni nani, kwani kitu gani kuloga? Kwani kama unajiweka sawa katika mwili wako ni mradi watu wasikuchezee, kwani dhambi? Si unajikinga tu na mwili wako.
Kwa hiyo ina maana kwamba uchawi unahusika yani katika mafanikio yako ambayo walikuwepo na wewe pia uchawi unahusika.
Mimi sio kwamba labda uchawi unahusika katika kuloga, mimi nimejikinga mwenyewe yani kwamba mtu kama hao wanaokuja kunichezea, maana sasa hivi naona watu wengi wanajaribu jaribu sana katika sanaa yangu, watu wanajaribu jaribu sana. Sasa hili sasa na mimi pia niwe ngangari, lazima kwenda kwa babu mzee yani.
Da, bwana.
Tanihitaji usnitch alafu na kuona kabisa unakuja kwangu unavunja nazi nini, unapasua chungu. Hivi mimi nikae kimya tu. Niseme Mungu Bwana nisaidie. Jisaidie na Mungu atakusaidia. Kwa hiyo nishaanza kujisaidia.
Bwana Mr. Athens, popote ulipo unamsikia Haji Q Haji Quality anakuambia kivyo vyote vita vitani. Nenda Basata yeye ataenda COSOTA, nenda kwa babu yeye ataenda kwa bibi, anajiamini yeye mtoto wa Kingindo.
Alafu kingine maroboti na watuma sisi tunawajua. Na mimi nina uwezo wa kutuma maroboti kwa sababu kipindi yeye labda yuko pananichuma mimi na mimi niko panamchuma yeye, kwa hiyo tunachumana. Alafu sasa hivi mimi kwanza mambo swala kubusi mimi sibusi, watu wanaingia tu wenyewe nini, kwa sababu wakali Afrika inazidi kwenda mbele na kazi zinaonekana. Kwa hiyo sisi hatubusti kazi sasa hivi ndugu mtangazaji.
Kwa hiyo ina maana yeye anaboost kazi.
Yeye ana boost. Yeye ana boost.
Yaani kuboost inakuwa ina maana gani?
Kubusti kwamba msanii umeachia ngoma, hasa ile ngoma labda unakuta ndio ndani ya wiki au ndani ya siku kadhaa ngoma unakuta ina K2, K3, wengine mpaka K5 viewers K yani. Sasa kwa muziki gani alikopo nao Mr. Athens akapata tu ndani ya siku mbili akapata K2 zaidi ya kuboost. Yeye ana boost, alafu mimi sasa si boost, mimi vipaji, yani mimi kazi yenyewe tu zinajionyesha. Kwa hiyo kama kawatuma maroboti wake waje kunitia mimi comment chafu, mimi ngoma sishushi. Sana sana anazidi kunitrendisha, anazidi kwenda mbele. Unajua bwana, ukifanya mazuri lazima utasemwa. Ukifanya mabaya ndio kama kawaida. Kwa hiyo yeye ananitrendisha, mimi nazidi kutrend, afu Wakali Afrika azidi kwenda mbele.
Basi sawa, tukopo tunahitaji kidogo tupate raza mbili tatu, ile penzi umenizidi sijui nini na nini. Tupatie kwanza limadi watazamaji wapate.
Kuna ngoma mbili pale tulifanya. Kwa sababu hapo tuanze ya kwanza ambayo anayozungumzia yeye yani.
Ambayo uloiba, anasema umeiba.
Nimesema nimeiba. Twende kwanza hapo. Penzi limenizidi, wako na deka kama mtoto, haki yangu na faidi jamaa, penzi letu la moto linawaunguza wale wambea visokonoko, ona nyuso wamekunja kutuombea mazito, ona kwetu wamekwama, mtoto kwangu kashazama, nampenda mi ananipenda sana, kwako tabani mi mwenzako sijiwezi juu ya penzi lako kwako bwana hiyo ilikuwa hiyo tabani, hiyo tabani hiyo Hiyo Tabani pia tulifanya pia.
Ananipenda. Hatari.
Hiyo Tabani ina saini kabisa ya Wakali Afrika. Hiyo Tabani hiyo. Ila unanitosha. Unanitosha ile verse yake ilikuwa inaenda hivi. We ni maji ma baby, kiu yangu umeikata. Upendo, furaha na amani, kiganjani umeniweka. Sitaki kuficha oh baby, kwa wazazi nitakupeleka. Moyoni zidisha imani, suni ndoa tutafunga sawa. I love you, you my baby girl, maana umenishika kunako, umenipatia sana sana. Kukupenda ni wajibu, ukweli unanipa kila kitu, unaniwezea, ona ona. Vulugu lako ndani so kitoto, silimudu lile lako sokomoko, umefunzwa na nani? Oh, ah, ah, ah. Unapendaga ile michezo ya kitoto, mai kidalipo kalale nacho, mapenzi ni utani. Oh, ah, ah. Vipimo nimepima ma, mimi ni wako, mimi ni wako. Ah, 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 ah. Hiyo ndo wasema nimeiba hiyo. Eh bwana, hiyo ndo wasema nimeiba hiyo.
Bwana, kiukweli ngoma kali na lazima wagombanie kwa sababu ngoma ni kali na kila kitu hivyo. Ila kikubwa zaidi jamani, tumemtafuta na tumempata Ugaigai Kitaa TV Online. Jamani leo tumeongea na Haji Q, lakini msikose kumwangalia pia Mr. Athens, tuangalie atamjibu nini Haji Q, atamweleza nini, kitu gani ama jambo gani. Ugaigai Kitaa TV Online tumemtafuta mpaka tumempata. Usikose kulike, kucomment au kusubscribe.
Yo, ni sauti ya